Sauti nzuri kuliko wote, sauti nzuri kuliko wote, sauti nzuri kuliko wote. Hafidh Abdul Hafidh Kabito, Hafidh Abdul Karim Kabito, takbir!
Allahu Akbar.
Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal,
Kabito anapendwa, Kabito anapendwa na watu.
Hafidh Abdul Karim Kabito, takbir!
Mashaallah.
Amekuwa mshindi mwenye sauti nzuri katika usomaji kuliko wote. Hafidh Abdul Karim Kabito, mdogo kuliko wote. Ibrahim So, Ibrahim So, kijana mwenye umri mdogo kuliko wote, kijana mwenye umri mdogo kuliko wote, Ibrahim So, umri wake ni miaka 14. Walikuwa wawili wana miaka 14, lakini mwenzake amemtangulia kuzaliwa kwa miezi, yeye amechelewa kuzaliwa kwa miezi, kwa hivyo ni mdogo kuliko wote. Usiadeke na urefu. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Naam, mambo matamu sana. Sasa ni muda wa kwenda yapata matokeo ya washindi watano.
Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Mheshimiwa Rais wa Serikali Zanzibar, mashekhe wangu Sheikh Abdul Qadir Mufti Tanzania na mashekhe wote, safari hii tumepata mgeni mtukufu Dr. Adil Fadli As-Sayyid, yeye ni wakili katika chuo kikuu cha Madina wa kushughulikia mambo ya Qur'an. Kwa hivyo naomba yeye ndio watangaze, kisha mimi tafasiri wa kwanza na wa pili inshallah. Daktari, tafadhali, mashkuru majura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا بنعم لا تحصى وأجلها نعمة القرآن. وأصلي وأسلم على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فخامة الرئيس، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، معالي السفراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فيسعدني أن أعلن عن نتائج الفائزين في مسابقة إفريقيا الكبرى للقرآن الكريم. جاء في المرتبة الخامسة الطالب إدريس نيشيموي من بورندي، وحصل على 97 درجة فاصلة 90.
Tutaanza na mshindi wa tano. Tuna washindi watano. Mshindi wa tano ni kijana Idrisa Mshimwe kutoka Burundi, ana miaka 18, amepata alama 97.90.
Mshindi wa tano. Mshindi wa tano kutoka Burundi, zawadi yake dola 1700 za Kimarekani, sawa na shilingi milioni 4,590,000 za Kitanzania, na medali ya silva yenye thamani ya shilingi milioni 1,150,000 na cheti cha ushindi. Allahu Akbar.
كامليون إسماعيل كورا من توغو حصل على 97 درجة فاصلة 96.
Mshindi wa nne katika washindi watu watano ni kijana Kamilu Ismail Kura anayetoka nchi ya Togo, mwenye umri wa miaka 19, amepata maksi 97.96.
Tunamwomba mdhamini wetu mkuu asogee mbele pembezoni mwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kugawa tuzo. Mdhamini mkuu PBZ.
Mshindi wa nne kutoka Togo, nchini Togo, zawadi yake dola za Kimarekani dola 3,000 sawa na 8,100,000.
Takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Takbir!
Na medali ya
كامل الأمين صالح من تنزانيا.
Takbir! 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 Takbir!
Mshindi wa tatu ni kijana kutoka Tanzania, Kamil Al-Amin Saleh kutoka Al-Hikma, amepata 98.26.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ona Watanzania walivyokuwa wanamcheza kwao utunzwa, wanavyoshangilia. Mshindi wa tatu kijana wa Kitanzania Kamil Al-Amin kutoka katika madrasa ya Al-Hikma Foundation. Zawadi yake dola 4,300 za Kimarekani sawa na 11,610,000 pamoja na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point.
وبيتو من أوغندا.
Mshindi wa pili ni kijana Hafidh Abdul Karim Kabito kutoka Uganda.
Takbir! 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 Kabito! Mashallah.
Zawadi yake Kabito mwaka huu ameua jaua. Zawadi yake dola 6,400 sawa na 17,280,000 na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point pamoja na cheti cha ushindi na zawadi zote.
فكان من نصيب الطالب إبراهيم سو من ساحل العاج.
Mshindi wa kwanza mwaka huu ni kijana Ibrahim So kutoka Ivory Coast, kijana mwenye miaka 14.
Takbir!
Kijana mwenye miaka 14
Takbir! Takbir!
amepata alama 98.96, miaka 14, 98.96 kutoka Ivory Coast.
Bora hiyo.
Mwamba wa leo kutoka Ivory Coast, zawadi yake dola za Kimarekani 10,000 sawa na milioni 27 kutoka PBZ, pamoja na medali ya dhahabu yenye thamani ya shilingi 3,200,000 kutoka Game Point.
Takbir! Takbir!
Mheshimiwa Rais, sisi